Waislamu huko utaibua vitu vingi sana kuhusu hii kadhia. Naomba labda hilo swali tuishie tu kwa huo mfano huo ambao nimetoa. Mimi nadhani juhudi za kujaribu kuwaunganisha Waislamu Tanzania ni za muda mrefu sana, lakini ambao wamekuwa wakiziharibu sana ni BAKWATA. Kwa ile position yao walikuwa wamejiaminisha kwamba wao ni mapatna wa serikali, ni supreme organization. Kwa hiyo hata Waislamu wengine walipokuwa wanafanya jitihada za kwamba hebu tuondoe huu titiri, tujifunge pamoja, tufanye mambo yetu yaende, BAKWATA ndio ambao wamekuwa mstari wa mbele kwenda kufanya nini? Kufitinisha. Na ndio sababu ilichukua takriban miaka tangu 1968 mpaka 94, ni miaka mingapi?
68, 26,
26. Waislamu kuweza kupata jumuiya nyingine ambayo imeridhiwa na serikali. Ndio likaundwa lile Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu. Yaani sio kwamba ni kitu kilichotokea on the spot. It was a continuous struggle, ni struggle ya muda mrefu sana. Lakini ilikuwa ina fail kupitia nini? Fitna za BAKWATA. Lakini baada ya mapambano muda mrefu mwaka 94, ilikuwa 93, 94 Waislamu wameteka makao makuu ya BAKWATA pale Kinondoni.
92.
Kwa 92, 92. Baada ya watu kwenda kuvamia makao makuu ya BAKWATA wakayateka, ndipo serikali ku neutralize ile situation, wakaruhusu kiundo chombo kingine. Sasa juhudi hizi zimekuwepo kwa muda mrefu na sisi tunazitamani sana, tunazitamani sana migogoro ishe, watu wawe kitu kimoja, wapange mambo yao kwa pamoja ili twende. Kuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa tufanye ya kuiwezesha Tanzania yetu ing'ae na Waislamu wang'ae, lakini tunashindwa kwa sababu ya mazingira ambayo wenzetu wanatujengea. Lakini sasa tuna hope kwamba kupitia hukumu hii hapa iliyotoka, ili tunalolizungumza litawezekana. Kuna swali lingine la ufafanuzi hata
Nataka kuongeza tu kitu kuhusiana na swala la lililotajwa kama wizi wa mali.
ongeza shehe.
Kwa sababu ni mwanasheria, labda nitasema nisilite wizi, lakini historia ya BAKWATA imeanza na kuporwa mali za Waislamu walizozijenga kwa michango yao na jasho lao, mali ambazo ukizifanyia tathmini ni mali za mabilioni, kwa sababu ni mashule, majengo ya wakfu nchi nzima zinatimia mabilioni. Leo ni mali za matrilioni. Kama zingekuwepo leo zingekuwa ni mali za matrilioni. Zikaporwa zote kwa tamko moja tu la waziri wa mambo ya ndani kwamba mali zote hizo zinanyang'anywa, wanakabidhiwa BAKWATA. Hili wizi wa kwanza. Na mali hizi zilikuwa mali za East African Muslim Welfare Society. Kwa wakati ule ilikuwa ni taasisi huru ya Waislamu ambayo ndio umbrella ya taasisi zote za Waislamu na shughuli za Waislamu hapa Tanzania toka kabla ya uhuru kupatikana mpaka mwaka 68. Na ilikuwa imefanya mambo mengi sana makubwa, lakini ilikuwa sio mali za East African Muslim Welfare Society peke yake, ilikuwa ni pamoja na mali za taasisi nyingine nyingi sana, zinafika taasisi 100 na kitu pengine au zaidi. Mojawapo ni Jamiatul Islamia Tanganyika ambayo ilikuwa na shule ile ambayo sasa hivi ndio shule ya primary Lumumba, na nyuma yake kuna ofisi za makao makuu ya BAKWATA mkoa. Kile ni kiwanja cha Aljamiatul Islamia Bitanganyika, Maulid Committee, ambayo Maulid Committee kwa baadhi ya wasomi wengine kama Mohamed Saidi, mwandishi na mwanahistoria maarufu, anasema kiwanja cha Kidongo Chekundu kilikuwa ni mali ya Maulid Committee ya Dar es Salaam, lakini hayo ni mengine. Lakini tukirudi kwa BAKWATA, BAKWATA la kwanza hilo, na nyingi ya mali ambazo wamezifuja Ni majengo ya wakfu na viwanja ambavyo walikabidhiwa na serikali kwenye tukio lile. La kwanza. La pili, nitawapa mfano wa shule ya Jabal Hira ya Morogoro. Shule ya Jabal Hira ya Morogoro ilianzishwa na mtu binafsi. Ni mtu na mkewe, alikuwa ni tajiri mmoja pale Morogoro, lakini Uislamu umemgusa, anaona Waislamu hawana shule, akaamua kuanzisha shule na akajenga msikiti. Msikiti mkuu wa BAKWATA wa Morogoro ni msikiti ambao umejengwa, nyuma yake ndio ipo shule ya Jabal Hira, ni kiwanja kimoja kile. Lakini kwa kuwa hawakuwa na taasisi, wakaamua waandikishe shule ile chini ya BAKWATA mwaka, sikumbuki mwaka gani. Sasa walipofikia mahali wakaona BAKWATA mizengo mizengo mingi, wakaona bora tuitoe, wakaandikisha taasisi yao. Walipoandikisha taasisi yao wanataka kuitoa, BAKWATA wakasema hii shule ni mali ya BAKWATA na msikiti ni mali ya BAKWATA. Ikaendelea kesi, mwisho BAKWATA wakashindwa. Wale mabwana, yule bwana na mke wake maarufu Bi Jamila, jina la mume wake silikumbuki sasa hivi, Taji Mohamed, maarufu Taji Mohamed. Walikuwa na yule bwana alikuwa kazi yake ni mjenzi. Kwa hiyo zile taratibu za utunzaji wa kumbukumbu alikuwa nazo, alikuwa na kumbukumbu za gharama zote walizokuwa wametumia kwenye kazi ile ya kujenga shule ile, tangu kununua kiwanja. Kwa hiyo BAKWATA alimwambia, nyie mnasema cha kwenu, hebu onyesheni kivipi? Hawana document moja, hawajatumia senti moja. Huu utaratibu wametumia maeneo mengi sana. Huu natoa ni mfano mmoja ambao ni live kwa sababu una kesi ambayo BAKWATA wameshindwa, lakini mifano kama hii ni mingi sana. Kwa bahati mbaya, katika baadhi ya maeneo Waislamu ule utaratibu wa kutunza kumbukumbu vizuri hawana. Wanatumia wajenzi wa kawaida, wanatumia taratibu za kuchangana na kulipa tu mafundi. Wanakuja kujikuta sasa ukiambia haya prove ni kwamba hili jambo ni la kwenu kweli, zile kumbukumbu hawana sawa sawa. Lakini ni visa ambavyo vinajulikana sana. Msikiti wa Bondeni na shule ya Bondeni Dodoma, Arusha, sorry, Arusha. Ile ni shule ambayo na msikiti ule umejengwa na Umoja wa Vijana wa Kiislamu Arusha, ndio walionunua kiwanja au waliojitolea kiwanja, wakafanya michango, wakasimamia ujenzi mpaka imekamilika. BAKWATA ndio wakaja sasa wakasema hii mali ya BAKWATA from nowhere. Na bahati mbaya kuna hukumu ya Mahakama Kuu inayosema kwamba ni mali ya BAKWATA, lakini ground iliyotolewa ya kwa nini ni mali ya BAKWATA ni just a technical argument ambayo kwangu mimi kama mwanasheria nasema that argument was wrong. Hoja ile ilikuwa si hoja sahihi, lakini kwa bahati mbaya hawakuikatia rufaa kwa sababu pia kulikuwa na vitisho na mambo mengine kama hayo. Sasa kilichopelekea kwenye uamuzi ule ni nini? Kwamba wale vijana waliandikisha kwanza udhamini, waliandikisha kwanza taasisi ya udhamini RITA, wakakaa baada ya miaka wakaandikisha, wakati wameshapata kiwanja, wameshaanza jitihada za kujenga, wakaandikisha jumuiya hiyo sasa Umoja wa Vijana mambo ya ndani, Umoja wa Vijana Arusha, nini, Wizara ya Mambo ya Ndani kwa msajili wa vyama vya kijamii. Sasa mahakama akasema haiwezekani, ni kitu batili kwa jumuiya ambayo haijaandikishwa kuandikisha udhamini RITA. Sawa? Kwa hiyo kwa sababu huu udhamini ulioandikishwa ni batili na ndio ulioandikishwa kwamba unamiliki hiki kiwanja, ina maana kwamba huu umiliki wao ni batili. Lakini sasa tunakuja na hoja kwamba okay, uthibitisho wote umeonyesha kwamba sisi ndio tuliokusanya pesa, sisi ndio tuliotoa kiwanja, sisi ndio tuliojenga, sawa? Lakini tuliandikisha taasisi ya udhamini, sawa, waandishi wa habari. Inakuja hoja baadaye tukaamua tuandikishe umoja Wizara ya Mambo ya Ndani. Jaji anasema ilitakiwa umoja uandikishwe kwanza, alafu umoja ndio uandikishe udhamini. Tukasema sawa, tufanye kwamba kuna kosa la kiufundi kwenye jambo hili, sivyo? Mimi nasema hakuna kosa lolote la kiufundi, lakini tufanye kwamba ni sawa. Baada ya kosa hili, Vijana waliojenga si ndio hawa hawa? Inakuwaje ya BAKWATA mali hii? Mahakama ikasema kwa kuwa udhamini ni batili, kwa hii ni mali ya BAKWATA. Kwa prufu gani? Hakuna prufu yoyote. Hata kwenye kesi ile ukisoma ile hukumu, hakuna mahali pamoja ambapo BAKWATA wanasema tulitoa pesa, tulitoa kiwanja. Kwa hiyo uporaji wa namna hii umefanyika kwa sehemu nyingi. Kuna umoja pia wa vijana wa Dodoma, na wenyewe pia wamepoteza kiwanja chao Prime Land, nafikiri ndio ulipo msikiti mkuu wa BAKWATA Dodoma, ni kiwanja cha umoja wa vijana wa Dodoma. The same case kama hii hii. Kwa bahati mbaya Mahakama Kuu ikabariki tena ule uporaji, lakini zile hoja leo mimi nikiambiwa zichambue, nasema Mahakama Kuu ilikosea. Kama tumeanzisha kitu tukafanya kwa pesa zetu na nguvu zetu, hakiwi cha mtu mwingine kwa sababu tu tumekosea taratibu za usajili. Na ndio bwana, huu usajili wenu ni batili, andikisheni usajili mwingine kwa ajili ya kukimiliki hiki kitu. Ilitakiwa uamuzi wa hivi. Bahati mbaya mahakama ikafanya maamuzi ambayo si sahihi, ikabariki uporaji. Lakini kuna kwingine kwingi sana ambapo uporaji umefanywa bila hukumu zozote za mahakama, na BAKWATA imekuwa na tabia hiyo na mwenendo huo. Shule Al Haramain pale wapi Kariakoo, shule ya Uhuru, na yenyewe pia historia yake ndio hivyo hivyo, haikuwa mali ya BAKWATA, na wakati inamilikiwa na taasisi huru za Waislamu ilikuwa inafanya vizuri sana.
Kariakoo.
Batch kama mbili au tatu ilikuwa division 1 nyingi kuliko division 2, 3, na hakukuwa na 0 wala 4. Lakini BAKWATA wakaingia kwa maguvu wakapora ile shule. Kuanzia hapo ni 0 kwa kwenda mbele. Division 1 za nadra mara moja moja wale wanafunzi ma genius. Lakini nitaka tu kutaja ili kwamba tabia na mwenendo wa BAKWATA kupora vitu vya watu umekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa ile umbrella kwamba wao ni taasisi kuu, watu wanaamini wanapeleka vitu vyao na kuvisajili kule, lakini wanafikia mahali wanasema okay, tumeshakomaa, tumeshakuwa na taasisi yetu, tutoe hapo. Ndio tatizo linapoanzia, mali ile inaporwa kwa sababu tu ilipelekwa na kuandikishwa chini ya BAKWATA.
Maswali matatu ya mwisho kama yapo. Mafupi, sababu ufafanuzi wa masuala BAKWATA ni marefu sana, kwa hiyo kwa kifupi.
Asante. Mimi naitwa Joseph Kilati natoka The Chanzo. Nilikuwa nafuatilia hapa japo nimechelewa kidogo, lakini labda kama nitauliza kitu ambacho kitakuwa kimejibiwa mtanisaidia pia kunisahihisha. Swali langu ni la kwanza ni hili hapa. Nataka kufahamu, kiongozi hapa amesema kulingana na hukumu ambayo imetoka ya Mahakama Kuu ni kwamba automatically inabatilisha hata uwepo wa mufti. Hii ina maana gani? Tufafanulie kidogo, kwa sababu nyie ni taasisi ambazo tayari mahakama imesema BAKWATA sio chombo kikuu, sio mwamvuli mkuu wa Waislamu wote. Na mufti ndio tunafahamu kwa mujibu wa taratibu kwamba ndio kiongozi mkuu wa Waislamu wote. Sasa kulingana na hii hukumu ni kwamba ina nyie msimamo wenu mnasimamia wapi? Kwamba sasa hivi kama jumuiya mnamtambua mufti kama kiongozi wenu, na kama mtambui, hii ina maana gani? Asante.
Shejibu.
Kwanza labda nianze na msingi wa ufahamu wa neno mufti, maana yake nini? Mufti katika tafsiri yake ya kawaida ni mtu mwenye elimu kubwa ya dini ya Kiislamu ambaye amefikia mahali pa kupata heshima ya kutambulika kwamba huyu inapotokea swala lolote ambalo lina utata wa tafsiri, yeye akisema bana tafsiri yake ni hii, wengine wote watafanyaje? Watasikiliza na kufuata. Ndio maana ya mufti. Na kufutu manake ni kutoa utatuzi wa swala ambalo lina utata au lina ugumu wa kueleweka maana yake. Hii ndio maana ya mufti. Kwa katika hali ya kawaida mufti si kiongozi. Hili neno mufti halimaanishi kiongozi. Kiongozi atakuja na majina mbalimbali, anaweza kaja kama amiri, anaweza kaja kama raisi, anaweza kaja rais neno la Kiarabu, anaweza kaja raisi, anaweza kaja kama khalifa, mushrif, mudir. Yako maneno mengi ambayo yanamaanisha kiongozi mkuu, lakini mufti sio maana yake hiyo. Na ukiangalia kwenye katiba ya BAKWATA kiongozi mkuu ni mwenyekiti, lakini mwenyekiti huyo huyo ndiye amepewa pia na cheo cha pili cha kuwa mufti, kwa maana kwamba mwenye kutatua matatizo mashauri yote ambayo masala yote ambayo yanahitaji ufafanuzi. Sasa linaweza likaunganishwa, kiongozi mkuu akawa pia ndiyo mufti mkuu. Ifahamike vizuri kwamba inaweza kaunganishwa mawili, huyo kiongozi mkuu akawa pia ni mufti mkuu. Kwa hili jambo la kwanza ambalo nipenda lifahamike vizuri kwamba mufti maana yake sio kiongozi mkuu katika nchi. La pili ambalo litakuja kwenye swali lako moja kwa moja, unauliza kwamba je, mufti maana yake nini hiyo hukumu kwa mufti? Kutakuwa hakuna mufti? Hapana, mufti Sheikh Abubakar bin Zubeiri leo bado ni mufti kwa sababu katiba ya BAKWATA inamtaja kama mufti, lakini alipokuwa mufti wa taasisi kuu inayotambuliwa na serikali kama taasisi kuu, alipewa hadhi pia ya kuonekana kwamba ndio mufti mkuu wa Tanzania nzima. Lakini kwa hukumu hii imetengua hiyo nafasi ya BAKWATA kama taasisi kuu. Kwa hiyo atabaki kuwa mufti, lakini atabaki kuwa ni mufti wa BAKWATA. Na hili si geni, sisi tulikuwa tukimtambua hivyo tangu zama na zama kwamba mufti wa BAKWATA ni mufti wa BAKWATA. Tumekuwa tukitamka hivyo, tukisema hivyo mara nyingi kwamba mufti wa BAKWATA ni mufti wa BAKWATA. Ukisoma katiba ya Baraza Kuu, katiba ya BAKWATA inataja mufti, katiba ya Baraza Kuu inataja mufti mkuu. Kule kwenye katiba ya Baraza Kuu la Jumuiya la Taasisi za Kiislamu, katiba yake inataja kuwepo kwa mufti mkuu, ambaye mufti mkuu atakuwa ni mwenyekiti au rais wa baraza la maulama la Baraza Kuu. Kwa hiyo dhana ya kuwepo kwa mufti zaidi ya mmoja ilikuwepo, na dhana ya kwamba mufti wa BAKWATA yupo iko pale pale, lakini kwamba ni mufti wa BAKWATA peke yake, hiyo imekuwepo kwa muda mrefu, lakini tumekuwa tukilazimishiwa juu yetu na serikali kwamba huyu ni mufti wa Tanzania nzima wa Waislamu wote. Nafikiri najibu maswali yako.
Swali lingine? Hamna, maswali yameisha.
Yameisha.
Mbona mnasema nje kama
Sasa waulizaji hatuwaoni wakichangamka.
Nadhani tumemaliza.
Nadhani mambo yote yako clear bwana.
Asanteni sana waandishi kwa kuja, kwa ushirikiano wenu.
Asante.
wasambazeni nakala za waraka. Wasambazeni.